Nami baada ya kupitia taarifa hii na kujiridhisha kwamba chama kiko salama, napenda kuwatangazia kwamba kuanzia Novemba 14, 2024 nimeamua kwa hiari kutumia msingi wa kwanza wa ushirika ambao ni wanachama kwa hiari na ulio wazi. Nimejiunga rasmi kuwa mwanachama wa TANROADS Saccos Limited. Taarifa ya mwenyekiti wa bodi pia imegusia mambo mengine kuhusu ukwasi, ambapo taarifa inaonyesha chama kiko vizuri kifedha, uhai wa chama. Mwenyekiti ametuhakikishia chama kitaendelea kuwepo, huku katika udhibiti wa chama nimejionea orodha ya wakaguzi mbalimbali ambao kwa pamoja watahakikisha chama kinaendeshwa kwa kufuata misingi bora inayohitajika. Katika mipango ya baadaye ipo mingi, lakini mpango wa kununua gari la chama kwa mkopo au fedha taslimu, mpango huo kwa namna ya kipekee ulifika ofisini kwangu, nami nikaufanyia kazi na kuutuma mbele kwa hatua zinazofuata.
Nilichaguliwa katika mkutano mkuu wa 10 uliofanyika mwaka 2023 mwezi Novemba tarehe 25. Katika moja ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba SACCOS yetu inaendelea pale ilipoishia au walipomalizia bodi iliyopita kwenda mbele. Katika kipindi cha mwaka mmoja tulikuwa na malengo makuu. Kwanza kabisa ni kuongeza idadi ya wanachama. Lengo letu lilikuwa ni kuongeza wanachama kutoka 1587 waliokuwepo mpaka kufikia wanachama 2000. Na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu tumeweza kuwaongeza wanachama 493 katika lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea. Kama kwamba tuwa include na wale waliostaafu, basi tuwa include vile vile. Hapo chama chetu kitakwenda mbele. Ukiangalia tunakokwenda ni kuzuri kwa sababu tuna mtaji wa shilingi bilioni 7 mpaka leo. Tuna imani kabisa kwamba mpaka mwisho wa mwaka wa 2025 tunaweza kufika bilioni 10 endapo tutakwenda kwa mikakati tuliyojiwekea.
SACCOS yetu tunapata nafasi ya kujadili na kuboresha kulingana na hali halisi ambayo ya kichama inakuwa inaendelea.
Kitu ambacho tunatamani kiboreshwe, labda tunaweza tukasema riba ya mikopo. Wanachama wengi wanatamani ipunguzwe kidogo kutokana na hali halisi ya maisha.